Back, yeah, to my YouTube channel. This is the Gathimiti's family. And if you're new here, kindly subscribe, guys. Yeah, so I'm at my herbal kitchen. Hey, kuna venye sijavaa boy. I'm at my herbal kitchen. Ndo nimejiona. Sikuwa nimejiona. It's like hiyo kamera imenimulika sana eh. Yeah. And today, guys, we are cooking ugali and veggies. Ama haiti veggies, ugali and veggies eh. Yeah. So as we cook, I have a story to tell. Yeah, and it's about my marriage eh. Inaitwa marriage ama married? Hata sijui, bora nimeoleka. Bora nimeoleka. Yeah, so guys, nimeona nishare na nyinyi hii ka story. Maybe kwanza niseme maybe it's an educative ama it's an educational. Mi sijui. Yeah, so kuna time hii bwanangu, unaona bwanangu akiwa na fame hiyo time yenye alikuwa na kina Mugai. Nimeona nipeane aka ka story aki cause my marriage, sijui my marriage ilikuwa karibu kuruiniwa. Hawa watu tunaitanga rafiki, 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 rafiki. Hey, kuna kuanga na marafiki wengine by the way, tunawekanga, si unaona kuna wale marafiki unasemanga this is my first class, my first grad class friends eh? Mare ma sijui tumaite ma option ama ma optionia. So unajua si rafiki yote unakuanga na yeye mzuri. Wengine wanakuanga tu hapo kuona It's like ni madisia about your marriage eh. So nakumbuka kuna huyu dem, hata alikuwa dem. Lakini si dem, tunaweza bado muita mama eh. Kwa sababu mtu alikuwa na mtoto. So huyo dem alikuwa rafiki yangu sana. Na alikuwa anatembea kwangu sana, tulikuwa tunatembeleana. Alikuwa mama. Sitawahi sahau kwa nyumba yetu tulikuwa tumeweka cameras. Bwanangu ni content creator, pia anapenda kushoot sana mambo about music nini content. So alikuwa ameweka kamera sitting room, hapo kamera hapo zingine zimehangia. Unaona venye kwa nyumba zingine watu wanahangingi speaker ile kona na ile kona. Sasa bwanangu alikuwa ameweka kamera hivyo eh. So huyu dem alikujaga akaniambia, "Hey, Mama Twins, hizi kamera zinafanyaga kazi." Nikaona nimpime eh. 'Cause kuna venye nilikuwa naona kama anasimpia bwanangu ni venye hampatagi. Sana niambia guy, so zinaniona, na nikamwambia eh. So sometimes tulikuwa tunaongea na guy, sasa bwanako, hey, bwanako ni mzuri, ako na fame, sijui nini. Sasa ni nini alionanga kwako? So na mimi nilikuwa mtu wa kumpimanisha eh. Nione is ni rafiki aina gani eh? Today we are talking about the friends. Sasa tuongee kuhusu marafiki wengine, lazima tuwaongelele 'cause by the way wanakuwaga na bad manners. Si kila mtu anakuwaga rafiki yako anakuwaga na good intentions eh. Si kila mtu hukutakia mazuri. Mwingine hata anakaanga bampa tu kwa bampa na wewe ili ukue unashare mambo yako na yeye, ili akuwe anakuchekelea maybe kimpango, anakupangia mabaya kimpango. So huyo dem alikuwa, it's like alikuwa anataka bwanangu, that's why alikuwa sana shida anaweza fikia bwanangu aje. So anakuja close na mimi, anajua akishika roho yangu ameshika ya bwanangu. So alikuwa anasema wewe bwanangu anakupendea nini? So anaanza kunipea sifa za bwanangu. I remember one time hadi anatikiza, so nikamwambia kai nikamwambia zina wakingi hizi, it's like CCTV zimesetiwa, so kila kitu nafanya kwa nyumba bwanangu atakuja angalie jioni aone. Because bado nilikuwa kafara hiyo time ya. Nilikuwa nimetoka ushago, so bado nilikuwa na ile kaufara. So naona hiyo sasa ya ushago, nimelelewa ushago, sasa ndo tumekuja tumeurinate. Aliu ate urinate. Tumeunite. Yeah, sasa tumeanza kukanisha ati guy. Ati sasa after hiyo fame sijui nini angeona dem kama mimi. Yaani aliamua tu akuendee huko ushago. Na venye huku na sijui kuna madem nini. Sasa anainua hadi mguu juu. Zinamdanganya. Kamera zinaona bwanangu. Hey, hadi anatigiza. Hadi hageona hii dhaifu kama hii, yani kiero paja eh. Hageona kama hii urembo kama hii sijui nini. Hey, sa si hadi anatigiza juu amesikia kamera zinaona.
We, hiyo nayo sitawahi sahau. Yeah, so tuachane na huyo wa kumtaka. Mi nikampimia huyo rafiki, na yeye nilimtorosha kumtorosha. Venye nilikuwa niliona ako na habits zingine, hadi akikuja kwangu nikimdanganya kamera zinaona kuna venye ana behave, nikaachana na yeye na nikampea stopa moja ya mwaka. Hey, so nikapatanga mama mwingine bado rafiki eh. Hiyo time ni venye sasa bwanangu ameintroduce kwa media, huyo bado akakujanga. Venye alikujaga huyo nayo hata ndo aliharibu ndoa yangu wa. So mi naweza sema ndoa yangu wenye walichangiaga sana hata kuharibika ni marafiki. Hiyo time yenye ndoa yangu haikuwa poa, marafiki ndo walichangiaga ndoa yangu sana. So nikapatanga mama mwingine rafiki, ananiambia, "Hey, mama Twino, mi ni fan wenyu sana, siwezi taka kuona ukipotea." Hey, nikamwambia warai ni ukweli, lakini mi saa hiyo time hadi kulikuwa na mademu wanajitokeza kwa media wanasema, "Hey Gathimiti, mi nakutaka, mi naweza taka sijui nini." Na saa hizo mademu wenye wanasema hivyo wanaona for real, for real, for real niko na bwanangu na nilirudi na tuko na watoto eh. So hao ni wenye walikuwa wanasema wanamtaka. Hey. So huyu mama na yeye rafiki yangu nikasema wacha nijaribu relationship tu, yeah, about the friendship eh. Guy, ona sasa nimewekelea maji ya ugali, mwiko imepotea. Wacha kwanza nizime gas, nitafute hiyo miko ingine. Yeah, so huyo na yeye chenye alifanya alianza kuniintroduce kwa mafake pastor eh. Hey, mimi huyo hata ndo aliharibu ndoa yangu sana sana sana. Akanianza kuniintroduce kwa mafake pastor. So nilikuwa naenda kwa pastor ananiambia, "Hey, bwanako hata ako na wanawake sijui aje." Saa ananiintroduce bwanako ako na wanawake kama hey. Si unaona hiyo sasa story ya jaba venye inakuanga. Mimi nikisikia hivyo natokwa na wazimu, bwanako hata amepanga kuoana. Alafu hao mafake pastors it's like wanakuanga na ka crew for what you are going through, cause that time pia I was going through a lot eh. Mi niko na kare kaufara. Kwanza tulikuwa tunatembea sana na bwanangu. Mimi kwanza kama kuna kitu ilikuwa inaniuma, ndio nimesema hiyo time bado nilikuwa na kaufara kaushago ushago hivyo. Singewahi taka kuona dema na hug bwanangu. So akimhug tulikuwa tunakosana vibaya sana. Eti we ni fan, eti umefurahia, hey, unakuja kuhug bwanangu. Nakumbuka siku moja kuna demu alikujaga akiwa amehug bwanangu. Hehe. Sijui nilikuwa nimepelekwa Tor, inaitwa Tor. Tulikosanianga huko na ilikuwa birthday yangu. Nikairwiningi yote. Alikuja amemhug. Nikamwambia unakuanga naye saa kulingana na zile maneno nilikuwa naambiwa na pasta kwenye nilipelekagwa na huyu demu. Sasa huyu mama ni mama, wacha nimuite mama cause pia yeye alikuwa mama. Ananiambia huyu pasta anakuanga wa ukweli, anakuambia kila kitu yako. Ho, najaribu kutoa hadi fungu la kumi wapi? Hey, huyo kwanza hata ndiye aliharibu kwangu. Huyo pasta ananiambia wewe ukifika kwako chukua maji na chumvi, we vuruga kwa nyumba, yani umwaga mwage kutoka bedroom. Kai mi pasta ananiambia mambo. Hey, naona kweli ndoa yangu hakuna. So hey, ujinga ndo huanza warai. Mwenye alisemanga hivyo, ujinga huanza halafu sasa unaerevuka. So mi nikitoka kwa pasta already huyo pasta alikuanga ameshani niharibu akili. Akiniambia bwanako hata ako na wanawake, hata saa hii tunaongea, hata ameplan kuoana. So unaona hiyo maneno. Na ilikuwa church, sitawahi sahau. Tulikuwa tunaenda every Tuesdays. Hey, mi natabiriwa, natabiriwa, natabiriwa. Na hakuna kitu hata moja poa. Natabiriwa, nilikuwa natabiriwa tu mambo mabaya mabaya. Hadi nashindwa, we, kwani shetani alihamia kwangu mambo yote mabaya. So huyo dem alinipeleka kwa mambo mabaya, finally aliacha ndoa yangu imeharibika. Lakini siwezi sema kuna part we alichangiaga, cause huyo bwanangu akifika kwa nyumba nilikuwa namvuruga kumvuruga. Hey, hata ulikuwa kwa mwanamke sijui nini. Saa si unajua obvious ukiambia mwanaume ulikuwa kwa mwanamke na maybe alikuwa kutafuta, nasema sasa wacha hata nitafanya hiyo ikuwe ya ukweli, cause for real hutakuwa unanivuruga bure. Nakuja hapa kazi tu nivuruga, mimi nimeshinda kwa jua nikitafuta, nikikuja hapa unanivuruga venye nimeshinda na wanawake sijui nini. Na huyo tu mama ndo alifanya hadi wa leo mimi nadharau kanisa.
Nadharau kanisa, mi nachukia kanisa. Alifanya nikuje kuchukia kanisa vibaya sana. Hey, kwanza nikafastingi nikaambiwa you have 4 days, sijui 4 days to fast, sijui 5 days to fast. Mimi na upuzi yangu nikafast. Alafu sasa nikaenda kujifungua, nikaenda na fungu ya 10. Hiyo time pesa haikuwa shida kwangu cause maisha ilikuwa tu poa. Yeah, hey. Maisha ilikuwa tu poa. So hata fungu la 10 naenda nayo. Kwenda huko kwa kanisa, hey, mtoto wangu mmoja Bless wakakatagwa na mkono na mabati ya church. Kutoka hiyo time nakwambia nililaani kanisa. Nikasema Mungu wangu, hii ndio maombi yenye nilikuwa nakuja kuomba mtoto. Kwanza nakuja hadi na fungu la 10, mtoto ndo huyu amekatwa. Sasa nitoke kanisa. Akafanyiwa ka first aid hapo. Sasa nikatoka nikaenda kumpeleka hosi. Hey, we, ni mambo yenye nilipitia through mikononi mwa hawa mama, mimi sitawahi sahau. Though sasa kulikuja wengine wengi wazimu. Hehe, sitawataja. Na hapo hapo ndo wakaharibu akili yangu na mimi nikakuwa wazimu. Sasa kila time ni kufuruga bwana hata harari. Sasa kaanzaga kwenda na huko nje. Kiboma kyangu kikakuja hivyo. Kikiharibikanga. So my message was to, hey, avoid your friends, eh. Najua si wote wanakuwaga wabaya. Si wote wanakuanga wabaya, eh. Inaligananga. Kuna mwenye anakujaga tu kwa life yako just cause anasikiaga wivu kukuona venye uko, eh. Kuna wenye wanasikiaga tu wivu, yani wanakusikilia tu wivu ya kukuona, hey, wewe ni Mama Twins, uko na hao, uko na yeah, anakusikilia wivu kukuona venye wewe uko. Yani aim yake tu ni kukuharibu, but amekuja kama rafiki, eh. Hey, mi kutoka hiyo time, by the way, mi sinanga rafiki. Eti naweza simamisha huyu mwanamke hivi niseme this is my friend. Mi sinanga marafiki kutoka hiyo time. Niliamua mi najifungianga tu kwa nyumba. Mi mlango wangu najuaga hakuna mwenye anaweza bisha, cause for real sinanga rafiki. Mimi hata time yenye nilipata mtoto siku hata na mtu. Ile time nilifika ya kupata mtoto sikuwa na mtu hata wa kunipeleka hosi nikajifungue. Maybe bwanangu. So mi nilijipeleka tu peke yangu, bwanangu ndiye alikuwa anakuja. Alafu sasa hiyo nayo ilinifunza mambo mingi sana. Hapo ndo nilianza ku make online friends. Mi nikasema kama ni rafiki wacha akuwe an online friends. Kama sasa niko na online friends like wengi sana. Hao ndo marafiki zangu. Mi nasemanga marafiki zangu ni online friends. Lakini hao rafiki tumepatana nao, hey Mama Twins sijui nini, hey. Hiyo maneno mingi nayo sitakangi. Kwanza mtu anakuja kuni advise about boma yangu, tutakosana na wewe asubuhi. Unaniambia Mama Twins sijui nini, kuja nikuonyeshe. Tutakosana na wewe asubuhi. From that time, hey, nili experience. Sasa bwanangu ananiambia wewe tulia kwako, kula shiba. Kula shiba. Cause ukianza kujiekelea stress hapa za upuzi, eti umeenda umenini akili na uko na mwanamke mwenzako. Ukikuja hapa kazi tu ni kujikodesha hadi unatoa mishipa ya green kwa miguu juu ya venye uko na stress hadi ukuri. Bwanangu ananiambia achanga upuzi. Kula shiba. Si kukoda hapa unatoa mishipa za green hadi kwa miguu. Eti uko na stress uliambiwa na mwanamke rafiki yako sijui nini sijui nini. So me from that time nili avoid the friendship. Kitu inaitwa friendship. Friendship si baya cause kuna mwenye unaweza patana na yeye and the aim ni mgrow pamoja, eh. Aim ni kugrow pamoja, but sasa mi I don't know why mi napatananga na hao wabaya. Wacha niseme tu wabaya. Na mi ndo mi hutawahi ona kompani yangu eti nimeenda kwa fulani tupige prank na wewe, tupige content na wewe. Hey, zi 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 zi. Maybe ukuwe an online friend, ukuje uniambie Mama Twins nataka hivi na hivi, tufanye hivyo, and from that, hey, urafiki nayo kuisha inaishia tu hapo hapo. After tumegonga hiyo content, eh? Maybe kibiashara hiyo inaisha hivyo. Hey, marafiki achana na wao. Mimi mkiona nikijikausha, mimi najishughulikianga tu hapa. Hiyo upuzi nayo nilisema hapana. Cause sahi, imagine sahi niko na watoto watatu. Imagine sahi napiga hesabu. Sasa tukiweza kosana kwanza na bwanangu juu ya upuzi yangu ya kuwekelewa na huko na wamama wameshiba. Alafu mama wanapeananga pia pressure zingine. Hey, mi bwanangu ananiachianga 500 daily. Hey, mi mama mwingine aliniambia hivyo nikamwambia huyo anakuachia 500 daily hata chumvi hajaacha kwa hiyo nyumba. Ndio umeachiwa. Bwanangu aliniambia ukiona mwanamke anakuchota, mi bwanangu ananiachianga 500 daily.
Anataka upe bwanako pia pressure, eh? Ili umuonyeshe yeye si mtu. Ananiambia usiwahi chochwa na mtu. Ukisikia kimutu kinakudanganya mimi naachiangwa 500 daily, wewe jua huko hata chumvi hakuna, hata unga hakuna. Ndio amepewa hiyo 500. Kitu bora ni ujihasurie, jihasurie ujiweke maisha yenye unataka. Lakini hii mwanamke kukuambia niliachiwa, niliachiwa, hiyo ni upuzi. So bwanangu ananiambianga, weka bibi kangu wewe. Hebu tia bidii. Tena usitamani sana hizi nakupeanga. Eti nimekuachia so tatu hapa unafurahia kufurahia. Tia bidii upate zako kama hizo. Eti hata nikiweza shikika na huko, at least naweza jua niko na mwanamke mahali kwa nyumba, hata watoto wangu wanaweza lea bila stress, eh? Yeah. So guys, hey, mi sijui marafiki wenu wanakuanga aje. Mi nimehia tu, nimesikia tu nataka kushare that with you. Yeah, 'cause you guys, I don't know what kind of a friend you have there, eh? Mi nikaona nishare na nyinyi, eh? Yeah, and that guys, mi wacha nijipikie ugali nikule, nilale. Kesho ni maandamano.